Karibu Vituka Online. Sasa nimemkamata mchezaji ambaye anaonekana ni umri mdogo kabisa katika mashindano haya ya Diwani Cup Vituka 2021. Atajitambulisha anaitwa nani, anatokea timu ipi, atatueleza mipango yao ipoje kuelekea robo finali. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Fadhili Muhammad Suleiman Fundi, maarufu watu wananiita Fadhili Jongo. Ni mchezaji kutoka timu ya Saratoga. Leo ilikuwa ni siku ya draw. Tumefanya draw yetu kwa ajili ya quarter final na imani mechi yetu ya tarehe 22 itakuwa nafikiri ndo mechi bora zaidi kuliko zile nyingine zote, kwa sababu inakutanisha watu wawili ambao ni timu ambazo watu wengi wanazifocus na watu wengi sana wanaziangalia, na imani itakuwa Vituka nzima kwa siku hiyo itakuwa yenye kusimama.
Sasa unawezaje kucheza katika timu ambayo ina wachezaji masinia kama kina Marlon, wachezaji ambao pengine wameanza kucheza mpira pengine wewe labda hujazaliwa au siku ulikuwa uko mdogo sana? Hii inakuwa unaichukuliaje katika timu na haiwezi kukuathiri?
Yeah, good. Of course, kwanza binafsi na pia napenda kufurahia katika hiyo nafasi kwa sababu wengi wanatamani kucheza na mtu kama Marlon. Kucheza na Marlon kuna advantage kubwa kwa sababu pale ambapo unapokuwa unakosea, yeye kama senior player inakuwa kwako wewe ni advantage. Pale unapokuwa unakosea yeye anaweza akaclear. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia ni nafasi kubwa sana, na pia kwangu mimi nachukulia kwamba ni sehemu ya kujifunza kupitia yeye. Kwangu mimi sina pressure yoyote kuhusiana na hiyo mechi pamoja na kucheza na watu kama hao.
Unawazungumzaje wapinzani wenu B-Unit?
Na imani B-Unit ni timu nzuri, ila na imani mechi ndio itakayoamua, siku ya mechi matokeo ndio itakayoamua. Timu ambayo itakacheza vizuri zaidi katika hiyo mechi ndio itakayopata matokeo. Kwa hiyo siwezi kuwabeza wapinzani, na imani B-Unit na timu nzuri na sisi tuna timu nzuri, ila atakayetumia nafasi katika hiyo mechi na atakaye create nafasi nyingi na atakayefunga magoli na atakayetumia nafasi kwa wakati, nafikiri atapata matokeo.
Sina la ziada, nikutakie maandalizi mema mchezo wenu dhidi ya B-Unit.
Nashukuru sana.